Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani si kama Ramadhani. Ramadhani imetufikia na sisi tuko ndani ya mitihani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu. Lakini ndugu yangu unaifunga, ni fursa hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi kuipata Ramadhani ya pili ili uweze kuingia katika hisabu ya akaunti yako ya ibada ya kupata Ramadhani ya pili. Suluhisho tufanyeje? Suluhisho ni kuwa tuzidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzidi kurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada. Tuikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wanyonge na madhaifu. Tusingoje wale maskini kuja kutubishia milango yetu, bal sisi tuwatafute wale maskini walipo, tuwasaidie, kwa sababu kuna maskini ambao la yasaluna nnasa ilhafa, ni watu ambao hawaombi watu. Yahsabuhum aghniya min at-ta'affuf, tahsabuhum aghniya, munadhani ni watu matajiri kwa sababu ni watu wenye ifa. Hawa ndio watu ambao yataka tuwatafute, tuwajulie hali zao na tuwasaidie. Kuna watu ndani mwezi huu wa Ramadhani wanafuturu maji, wanakula daku maji na wanaendelea na saumu. Na kuna watu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani wanakula, wanatia katika mafriji, bali wanatia na katika mapipa ya taka. Kwa nini ndugu yangu Muislamu usikumbuke yule mwenzako masikini anayehitaji, badala ya wewe kula na kuzidiwa mpaka kutupa katika mapipa ya taka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbu almusrifin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu wenye kufanya israf katika maisha yao. Wacha kufanya israf ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'ani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe waja wake, mwezi ambao kuna ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu mwenye kufunga anafunga kwa ajili yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwekea mizani ya malipo ya saumu illa saum fa innahu li wa ana ujzi bi, illa saumu ni yangu na mimi ndiyo najua nitamlipa nini mwanadamu. Utaitwa katika babu Rayyan, mlango ambao hawaingii illa saimun, lakini ni watu walofunga saumu gani? Ni watu walofunga macho yao wasitizame ya haramu, ni watu walofunga masikizi yao wasisikie ya haramu, ni watu walofunga ndimi zao wasiseme ya haramu, ni watu walofunga mikono yao wasishike za haramu, ni watu walofunga miguu yao wasende katika haramu. Ni hawa ndio watu ambao watapata ajra adhim ya saumu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, rubba saimin, huenda mfungaji, laisa lahu illa aljuu wal atash, huenda mfungaji hana katika kufunga kwake ila ni njaa na kiu. Mwenyezi Mungu asitujalie kwa watu ambao watafunga mchana mzima, lakini ikija kuwekwa daraja za saumu yao njaa na kiu. La haula wala quwwata illa billah. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali saumu zetu na aweke katika mizani amali zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.